Wala sana. Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor. Yaani mnatubeba ufala kiasi gani, my friends? Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili.
Kuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie, oh, sijui Kasongo one time must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema.
Bugembe mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Mwami Yesu itsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie wangwana wa Bugembe, nione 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 nione. Basi
Wale jamaa wako na sponsor. Sponsor mwenyewe hajawapatia syllabus. Sasa ametuma tu hawa, na sasa ndio unaona wanahangaika hapa, kwa sababu sponsor mwenyewe alishindwa kufanya ile mimi nimefanya. Alafu saa hizi anajaribu kuniambia maneno hapa na pale. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si nyinyi ndio mtachagua viongozi? Si kila mtu apimwe na ile kazi anafanya? Hawa jamaa agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono. Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, wale watu wa sponsor. Na unajua hata anahangaisha hawa vijana. Unajua anatuma hawa vijana hawapatii pesa ya kutosha. Sasa hawa vijana wanahangaika, pesa ya petroli imekosa, wanaanza kuchanga. Sasa huyo mtu ni bilionea. Wewe kama umepatia mtu nini kibarua, lipa yeye pesa ya kutosha, patia yeye pesa ya kutosha, wacha kusumbua vijana wetu, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Bungoma hoye! Tuendelee. Alafu unajua kuna jamaa mwingine sponsor, amesponsor watu hapa ati wakuje wasimamishe hiyo kazi tunaendelea nayo. Mimi nataka niwaambie, na unajua hao watu ukiwaona, mimi nimejaribu kuwapima, najaribu kusema vile wanasema, hawana agenda, kazi yao tu ni kusema sijui huyu Kasongo one term must go. Hawa watu ni mafala sana bana.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua.